Mbona upokee simu yangu?
Fanya haraka pale sokoni.
Nimekwambia ukimaliza kazi basi naomba uje nyumbani.
Tumeagiza nyanya, tumeagiza ya chungu na nini na maharage.
Njoo nyumbani basi uweze kuchukua hela yako.
Ah, twende nitakukumbusha mbele.
Sawa? Linda.
Abe?
Samahani kidogo, ninaomba nitakutafuta baadaye kidogo. Nimekukataza mara ngapi kutembea hivi? Kwani unataka kuonyesha vimapaja mapaja, unamuonyesha nani?
Kwa shemeji na ufupi gani sketi?
Kwa hiyo unafurahia kwamba yani ukiwa unatembea unajishikashika unafanya nini unafanya nini ndio furaha yako, si ndio hivyo? Na kuuliza unamtega nani?
Mimi kwangu mimi naona kitu cha kawaida, kokoto na cha ajabu.
Kumbe wewe mdogo wangu nimekueleza kwamba usambatane na huyu. Unanisikia wewe? Sasa kwa nini unakaidi? Ninakuuliza kwa nini unakaidi?
Wifi alituagiza sokoni.
Sasa kama amewaagiza sokoni, achana naye. Naomba wewe uingie ndani. Nenda ndani.
Anaenda wapi? Msubiri, rudi hapa. Kwa hiyo hizo kelele zako zote unajua mimi niko nazisikia huku ndani eh? Yaani nasikia tu unapiga kelele kelele, shida nini sasa?
Kwa hiyo unafurahia mdogo wako kutembea tembea kila siku akiwa na visketi vifupi vifupi hivi? Kwani humu ndani hakuna sketi ndefu?
Hii haya ni mavazi. Yaani haya ni mavazi watu wanavaa kawaida tu, tena sasa hivi hakuna hata anayeshangaa.
Kwa hiyo wewe ndo unamsupport mdogo wako ili kwa ajili ya kuvaa nguo fupi. Anavaa ili amtege nani?
Hii, kwa hiyo unaona ajabu? Ah?
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kwamba humu ndani ninatunza mtu ambaye anajiuza, si ndio hivyo? Ili akiwa anatembea, anaonyesha mapaja, anaonyesha na nini. Sasa jua kwamba hii ni fedhea hii.
Hii sio fedha.
Hii ni fedhea Feti.
Hebu elewa kwanza mume wangu, wewe naye wewe mtu wa zamani sana wewe.
Nikwambie, wewe una mamlaka kwa mdogo wako. Mimi sina mamlaka kwa mdogo wako, ndivyo unavyoona. Lakini huyu akija kuharibikiwa, mimi ndo ninakuja kuingia katika fedhea, si ndio hivyo? Kwamba alikuwa anaishi na binti, binti amepata mimba, amepata nini, mimi ndo nakuja kuingia kwenye fedhea. Sasa we mdogo wangu, ninaomba uingie ndani.
Kaka, ila sitaki mgombane.
Sawa, mdogo wangu naomba urudi ndani.
Ila kaka, naomba msamehe huyo.
Sawa, rudi ndani.
Kwa hiyo wewe mume wangu wewe. Kwa hiyo unachekelea wewe mlokole wako na anavokaa huko ndani mwenyewe. Anavaa miguo mirefu ya ajabu ajabu.
Sasa huu ni utamaduni wa Tanzania.
Utamaduni wapi? Kwa nini nini? Si kawaida tu. Mbona unakuwa mangu mshamba na wewe uelewi? Hivyo alivyovaa ni vizuri sana. Yaani nakwambiaje mdogo wangu umedamshi hatari.
Sister, sikia nikwambia, yaani umepata yaani shemeji mshamba.
Huyu mtu wa zamani utamweza wapi huyu? Yaani ana mambo ya kizamani sana huyu.
Yaani sasa mimi sina mamlaka yoyote.
Yaani mpaka mimi unaniuzi.
Apate mimba sijui hawe hivi, sijui afanye nini, ni wewe. Ila fedhea ikitokea, sitaki mkae humu ndani.
Mimba hawezi kupata kwa nguo hizi bwana. Elewa hilo.
Haya, mimi ngoja nionekane bwege, lakini jua kwamba kinachoweza kutokea wewe utaweza kujutia.
Bwana we, ngoja nikwambie, we huelewi. Tatizo lako huelewi. Yule mlokole wako yule, yule mdogo wako yule. Mpeleke kwenye makanisa kwa akae sister. Kama ndo naona raha.
Naona ni fahari tu mdogo wako kutembea hivi.
Mimi naona raha tu. Tena ni hivi. Aka, ujiachie mdogo wangu.
Yaani mbona hii ndefu dada?
Kama kweli hiki kizazi cha raha.
Dada ngoja mimi niende, shemeji msimuelewe.
Nenda, nenda fanya haraka urudi. Sawa, na usichelewe, umesikia eh?
Sawa, naweza sikia.
Na we bwana wewe. Hizo mila zako za kizamani uache. Sasa hivi ni utandawazi. Watu tunajiachia. Hujui kwamba kuna joto.
Haya mama bana. Mimi kwani mimi nimemzaa? Huyu ni mdogo wako, akiharibikiwa unajua mwenyewe.
Kazi kuharibika kwa kuvaa vile.
Mimi siku nikikuta umemnunulia sijui mateti sijui umemnunulia nani, huyu aliyoko ndani huko. Walai nitamvua mwenyewe, nitakuvalisha mwenyewe alafu nikutembeze mtaani.
Nakwambiaje, kaa na huyo mdogo wako.
Nenda!
Naenda ndio, lakini kaa na huyo mdogo wako mlokole.
Mimi kila siku nawaambieni ndugu zangu, mtaa wote mnavyoona. Mimi kwambiaje? Yaani kila ninayemgusa mimi nakwambia
Wewe sikia nikwambie, wewe hapa mtaani huwezi kututisha.
mimi Malika, subiri
Malika gani unatudanganya danganya tu hapa?
Ngojeni kwanza, ngojeni.
Wewe mwenyewe una lolote.
sasa kuonesha kwamba mimi hatari mtaa wote unanitambua.
Mtaa gani?
Naenda kumuoa chikili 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 chikili. Ah, tuli jeupe naenda kuling'oa hilo, mimi naling'oa. Nakwambia wewe,
Ngoja.
Yule demu akakubalia mwanangu, mimi nakupa chochote, hata pesa mimi nitakupa.
Acha masiala.
Wewe. Mimi niko sikia nikwambie, wewe una swaga za kumchukua demu yule.
Mimi namuoa yule.
Mwanangu una kifaa.
Mimi nenda.
Kwani kuna nini? Situpo? Situpo.
Nipe tano.
Situpo.
Huyo ndo kaongea.
Ngoja kwanza.
Huyo ndo kaongea.
Baridi mwanangu.
Kubaliwa baridi.
Ila sasa Kama
kabisa.
Kama hajaumbuka huyo.
Sitaki kusikia oh sijui mwanzo kuna Najua nyota wa maskani.
Bwana nenda nenda nenda. Wewe nenda nenda.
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 Kwa sababu kule simuona masela yenyewe anazingua.
Ongea chafu na kusikiliza.
Sawa, sikiliza. Unajua mimi nimekuwa natoka kule. Sikiliza, unajua mimi nimekuwa natoka kule wakati tunashuka. Unajua mimi nimekuelewa. Kisha tuachane mambo. Jina lako nani?
Mimi naitwa Linda, si mtu
Linda. Jina zuri. Mimi naitwa Jose. Unajua Linda, nikwambie kitu. Mimi nimetokea kukuelewa kisheria, ni kwa kifupi nakupenda yani ile makopa kopa yani ile. Si unajua yani nakupenda yani kwa kifupi mimi nataka uwe mpenzi wangu yani.
Una uhakika na hicho kitu unachokisema?
Linda, 150%. Nakupenda yani.
Yeye mwenyewe ni yaani unajua sio mara kwanza kukuona.
Eh? Uliniona gani?
Nilivyokuona kuna maeneo fulani kwa Beto nilikuona. Ulikuwa pale dukani pale.
Kweli kweli nilikuwa nachukua bablishi pale.
Si ulikuwa unachukua nini lakini nilivyokuona tu. Roho ikawa inadunda dunda. Kwa hiyo nimekukubalia.
Ah?
Toa mkono.
Hautoki.
Wewe toa mkono cha masiara.
Hautoki bwana. Hautoki.
Toa mkono huo.
Dada niachie, dada niachie.
Toa mkono basi.
Dada niachie bwana. Dada niachie. Dada umefanya nini? Dada umebandika spike.
Toa mkono.
Dada niachie. Dada.
Toa mkono. Toa mkono. Toa mkono.
Masela!
Toa mkono.
Masela! Wauni!
Toa mkono basi.
Wauni! Masela nimenasa! Masela nimenasa!
Toa mkono huo.
Wauni! Masela!
Wewe toa mkono
Masela mbona hawaji? Wauni!
Toa mkono kaka.
Hautoki sasa dada, hautoki. Dada umewekewa tego gani? Dada umeweka tego gani? Wauni! Njoni napanga na kuacha mikono yangu.
Jose umefanya nini sasa?
Sijui.
Umefanya nini?
Wewe ndio unaitwa mimi sijui bwana.
Toa mkono basi.
Masela! Masela!
Toa mkono.
Wauni! Masela! Wewe dada Masela.
Toa mkono basi.
Wewe dada.
Wewe mkono umefanya nini?
Oh, Masela.
Jamani tusaidie. Jamani tusaidie.
Vipi vipi babu?
Tusaidie babu. Tusaidie basi.
Tafuta panga nikate. Tafuta panga nikate.
Eh, huyo.
Jamani wewe.
Wewe Masela imekuwaje?
Vipi tena?
Masela vipi tena? Vipi? Wewe nini?
Mkono toki. Vipi tena wewe? Jamani sameni.
Panga babu.
Kuna nini? Mimi sijui.
Kuna nini?
Sijui. Walai
Vipi tena? Mimi nakuona kanasa huyu tena.
Hapa mimi nilikupanga babu.
Mdogo wangu. Dada nisaidie dada.
Mdogo wako.
Dada mdogo wangu Linda. Kwani vipi?
Nimenasa.
Wewe jamani naomba
Kwaje mpaka umemshika hivyo mwenzio?
Umekuwaje hivyo?
Tulikuwa tunapiga story pale.
Ila ndio komesho la wanaume wapumbavu.
Hapana
Jamani naomba msaada basi msaidieni jamani, mmejaa watu jamani, angalieni wote mmejaa lakini mnashindwa kutusaidia.
Tulikuwa yani kuna maneno nimemwambia akakubali.
Maneno gani hayo?
Eh?
Maneno gani?
Maneno ya faragha. Nisaidieni kwanza bwana.
Ndio uongee sasa usaidie.
Jamani hebu tusaidieni basi mdogo wangu jamani.
Nilimwambia kwamba nampenda. Akifanya mara niumiza jamani.
Umemwambiaje? Umemwambiaje? Ulimwambiaje?
Ongea usaidie.
Useme basi na tusaidie hapa jamani.
Ongea.
Kwani kiziwi
Hamna nili.
Tunaondoka utabaki unahangaika. Ongea tukusaidie. Kama inawezekana.
Nilimwambia nampenda.
Nini?
Nilimwambia nampenda.
Naomba msaada jamani, tusaidieni jamani, mdogo wangu amenasa hapa hawezi kuondoka nyumbani.
Jamani, ndugu zangu, nisaidieni mimi.
Ngoja kwanza.
Baba.
Tusaidie vipi kwanza? Wewe usikii.
Namba mzee.
Fatuma, nilikwambia kwamba hii ndio fedhea uliokuwa unaitafuta. Unasikia? Katika familia yangu waga sitaki masuala ya upuzi upuzi. Tunatakiwa tufate tamaduni za Kitanzania.
Nisaidie blaza.
Toa mkono sasa.